Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo katika mahangaiko ya hapa na pale kwa hii channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, mie wako Ismail Said. Lakini kama ilivyo ada, basi tupate ombi ndipo tuweze kuendelea na fundisho la siku ya leo. Utupendaye mfalme wa wafalme, usiyeshindwa, Mungu wetu, kwa udhaifu mkubwa hatuwezi bila wewe, lakini wewe ukiwa ndani yetu Yesu Kristo, nasi tukiwa ndani yako, umetuahidi kufanya makubwa mno. Napotoa mkanda huu sehemu ya 13 kuhusu historia ya Muhammad, basi naomba Mungu wangu uniongoze, unitumie kama chombo na pamoja na mtazamaji huyu popote alipo. Ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, amen, amen. Basi nakukaribisha bila kuchoka, maana kumkaribisha mtu huo uwezo ukachoka. Hii ni channel yako na hii ni sehemu ya 13 kama sijakosea, sehemu ya 13 katika ule mkorando mzima wa kuzungumzia historia ya Mtume Muhammad ibn Abdullah, na kama sijakosea vile vile unakumbuka pale tulipoachia katika sehemu inayosema je, ama kweli Muhammad alifunuliwa na Allah ama Mungu? Sehemu hiyo naikumbuka tulipoachia sehemu ya 12. Hii ni sehemu ya 13. Je, Muhammad alifunuliwa na Mwenyezi Mungu? Masomo haya yanaweza kawa ni kana kwamba yanaleta sintofahamu kwa watu waliozoea mambo ya haraka haraka, na masomo hayo yamefundishwa na walimu wengi wakubwa wazito wa Kikristo. Ninakuwa bora zaidi sote tukaweka vichwa pamoja, samahani kidogo, tukawekwa vichwa pamoja tukalifundisha somo hili ili lipate kueleweka na watu, kulirudia rudia pale ambapo mwenzako aliweka na unaweka hivi, kwa sababu Muhammad ibni Abdullah ni vizuri kumjua, na kama ilivyo ada sisi wa Kristo hatutumie ugomvi, matusi, madharau. Hapana, tunatumia utaratibu unaofaa kwa kuvinukuu vitabu vya wahusika. Katika mwendelezo huu, mkanda huu wa 13, naomba nisome aya ile ile ambayo nilimaliza nayo katika sehemu ya 12. Lakini kichwa hiki kinasema, katika fundisho hili kichwa kinasema, je, aliyekuwa akimletea Muhammad ufunuo ni malaika Gabriel? Kumbuka pale nimesema 12, mkanda wa 12, je, au Muhammad alifunuliwa na Mwenyezi Mungu? Sasa ni vile vile, lakini nimepindua tu kichwa, maana nitaweka vitu vile vile na vingine niongeze kwa ushahidi. Je, yule aliyekuwa akimpelekea Muhammad ufunuo ni malaika Gabriel? Na hapa katika sehemu hii ya Muhammad kuletewa ufunuo, Muhammad kufunuliwa na nani? Nitapakwama kwama kabla hatujapatoka ili oelewe, maana tukipapeleka haraka hapa hapa hapa, basi tutakuwa hatuna haja kabisa ya kufundisha historia ya Muhammad, maana hapa ndipo penye shina. Kusema Muhammad si mtume hatumkatai kwa sababu si binadamu. Kusema Muhammad hakutumwa na Allah ama Mwenyezi Mungu hatumkatai kwa sababu ya chuki.
Tuzunguke hapa kwa ushahidi wa kutosha kunukuu ya kwao. Je, kweli kafunuliwa na Allah? Tumegusia. Sasa naendeleza hapa aya sura ya 4, ukikumbuka sura ya 4 aya yake ya 163 vile, sura ya 4 aya yake ya 163 inasema, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhi wan nabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wa asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dauda zabura. Aya hii ndipo nilijengea sehemu ya 12 na ndipo nitajengea na kutoa vitu fulani na kuomba sana ujinyime sana ufuatilie mafundisho ya walimu wa Kikristo mbalimbali ambayo yanaweza yakakutoa sehemu uliyopo na mazoea ulionayo. Usiogope matusi. Maanake nini? Kila siku nitakuwa narudia usemi huu, hatuwezi kuufahamu Uislamu kwa kuweka mihadhara tu. Hakuna kitu kama hicho. Hicho nakizungumza kwa bila hata kigugumizi. Narudia, hatuwezi tukaufahamu Uislamu kwa kuweka dibeti, mihadhara. Tutaufahamu Uislamu kwa kutumia mikanda inayokaa kama semina ama ya semina. Kisha kitambo twende kule kwenye midahalo, kuna kitu tushakielewa. Ndio naona lazima tuchanganye midahalo, seminars na mafundisho kama haya. Qur'ani ama aya hii inasema Muhammad aliletewa, tumekuletea wahai, tumekuletea ujumbe. Nataka nitumie lugha ambayo inaweza ikawa nyepesi na si kwamba hata maana ambayo mimi mwenyewe pia naifahamu na wewe unaifahamu. Tumekuletea wahai. Muhammad alipelekewa ufunuo. Allah anamwambia kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismail na Isaka na Yakubu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni miongoni mwa wafuatiliaji wa mtandao huu wa Ex Imam kutoka Tanzania, Tumishi Daudi, akaniuliza swala ambalo ni zuri, nitoe angalau mfano ni mitume gani waliofunuliwa kama vile aya ya Qur'ani inavyodai, ili tusitumie mate, tulinganishe aya hii kweli Muhammad kafunuliwa kama walivyofunuliwa wale Nuhu, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub. Sasa hapa naomba kabla sijazinuku hadithi mbili tatu, tuchukue manabii wawili peke yake ambao Qur'an imesema Muhammad alifunuliwa kama walivyofunuliwa. Nani wa kwanza imemtaja? Nuhu, na wakaweka hapo na wengine baada yake, hakuwataja majina, tutakuja kuangalia baadaye. Na tulivyompelekea Ibrahimu na Ismail na Isaka. Sasa mimi naomba tusiende haraka, hii ni kama semina, tulinganishe. Ukikumbuka katika mwendelezo Muhammad kuzaliwa, kuja kwenda pangoni, kuwapitia wale Wakristo wakati ule, akawa anajifunza kwake. Naomba sasa tulinganishe kwa manabii wawili kwanza, Nuhu na Ibrahimu. Je, vile walivyopelekewa utume, walivyokutana na Mungu, walivyozungumza na Mungu, ndivyo Muhammad vile alipelekewa ujumbe akiwa pangoni. Haya sitayarudia ila kuyagusia kwa sababu tayari ushalielewa kwamba akiwa pangoni Kakabwa, kaminywa na mtu asiyemjua. Ndio mwanzo wa kupeleka utume kwa imani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hajui, akakimbia akaenda kwa mke wake, mke wake akamfunika mara kwenye mapaja, mara akajifunua kichwa. Je, ni kweli inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhi wan nabiyina min ba'dihi? Je, ni sawa? Hayo maneno hatuyazungumze kwa chuki. Tunachohitaji kuthibitisha madai yetu kwamba hii aya tunaomba tuifahamu zaidi. Sasa hebu tuingie kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, tuangalie vile kisa cha Mungu anavyotupa habari alivyoanza kuwasiliana na Ibrahimu. Maana hatuwezi tukaongeza ndani ya Biblia, hatuwezi tukapunguza. Haya, mimi kama sijakosea, naanza sura ya 12 kitabu cha Mwanzo. Sura ya 12 kitabu ni cha Mwanzo. Tunaanza kwa Ibrahimu. Tungeanza kwa Nuhu. Tungeanza kwa Nuhu, samahani kidogo. Tungeanza kwa Nuhu. Tuanze kwa nani? Kwa Nuhu aliyetajwa. Je, Mungu alianza vipi kuongea naye? Maana Wakristo, mimi naomba sana tusije tukawa tunatumia. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Sura ya 6, sura ya 5. Tuanze sura ya 5. Tunakagua vile Mungu anaanza kumpelekea. Nini maana ya ufunuo? Maana maneno yake, vile Mungu alivyoanza kumpelekea Nuhu maneno yake na vile Muhammad anavyosema kapelekewa pangoni. Tuvilinganishe hivi. Kama kweli viko sawa, basi Qur'ani itakuwa ni sawa na Muhammad atakuwa yuko sahihi kabisa. Mwanzo sura ya 5 aya yake ya 28. Utaniwea radhi, mambo ya Mungu hayana haraka. 5:28, kisha turuke kidogo. Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana. 29, akamuita jina lake Nuhu. Akamuita jina lake Nuhu, akinena, huyo ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa tabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilani Bwana. Manake hapo kiwa wewe ni msomaji Biblia wa haraka unaweza ukashindwa. Inakuwaje tayari huyo babake Nuhu Lamek huyu? Inaonekana wazi kwamba wakati Nuhu alipozaliwa na Nuhu alipokuwa mama mjamzito kapata ujauzito mke wake Lamek, Mungu alikuwa tayari ashaonyesha ishara kwamba huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa hivi tayari. Kwa hivyo usemi wa Lamek uko sahihi kabisa. Lamek akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa. 32. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafethi. Sasa nitaruka, nataka tuangalie kwa sababu hakuna, nataka nirudie ukweli, hakuna kitabu ulimwenguni ambacho kina historia ya kugusike kagusika, ya kunukia ukainuse kanukia, ya kueleweka kama kitabu cha Biblia. Ndipo nitarudia mara kwa mara, shetani amefungua ukurasa kuzuia watu wasisome Biblia, maana hakuna mtu anaweza akasoma Biblia kwa kuongozwa na Roho wa Mungu akabaki vile alivyo. Hapana, pengine kama anakasumbaza kwake. Wacha tuendelee sasa sura ya 6 kwa sababu ya time. Bwana Na aya ngapi? Lakini Nuhu, aya 6. Sasa tumeruka tunakwenda sura ya 6 aya yake ya 8, kitabu cha Mwanzo. Lakini Nuhu, wanadamu wakati wamechafuka, wamekuwa wabovu nini? Aya 8, 6:8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Hivyo hatutaingia huko. Mungu amepata neema. Ina maana akishapata neema, kumbuka babaka alisema nini? Na sasa tunakwenda tuangalie Mungu anaanza kuwasiliana na Nuhu. Je, alimkaba Nuhu kama vile Muhammad pangoni? Je, alimtokea Nuhu mpaka Nuhu asijue? Ahangaike Nuhu kwenda kwa mke wake, kwenda kwa waliokuwepo wakati ule waulize kwamba ametokewa na nani? Maana aya hii inna auhaina ilaika kama auhaina ila nabiyina min ba'di, tutaikagua vizuri. Anasema hivi ndivyo samahani, aya ya 13, 6:13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekwisha, Nuhu, mwisho wa kila mwili samahani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ya ndani ya safina. Samahani, fanya na nyumba vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Kwa ufupi, bila hata kukuchosha mtazamaji na msikilizaji wangu mpendwa, kama Muhammad, aya ile kwanza, kipengele cha kwanza kwamba kaletewa ufunuo, kaanza kupokea maneno ya Mungu kama alivyopokea Nuhu. Basi haicho kipengele cha kwanza tu, Biblia inasema hapana, Nuhu alikuwa ni mtu mwema, Mungu anazungumza naye vizuri, anamtuma, hatuona akipata shida kutafuta ni nani anayesema na yeye. Kwa hivyo kipengele hicho nadhani kimeeleweka bila fitina, bila fujo. Kisha kuna Ibrahimu. Kuna nani? Kuna Ibrahimu. Twende katika Ibrahimu. Samahani kidogo. Twende katika Ibrahimu. Kitabu hicho hicho cha Mwanzo. Kila nabii aliyetajwa pale katika hiyo aya tutalinganisha. Kisha niingie kwenye hadithi ni kuonyeshe vitu ambavyo wavijua, tunakumbushana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya yake tuanzie 12. Hebu kidogo nianzie pale 11 aya yake ya 26. 11:26 kitabu cha Mwanzo. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Kitu natafuta angalau kukupatia utamu wa Biblia inavyoanza mambo mazuri. Sasa huyo na Abraham, tutafute wapi Mungu anaanza kusema naye, anampelekea maneno yake, ufunuo wake kwa lugha nyingine. Alimkaba Mungu, alimkaba Ibrahimu kama vile Muhammad pangoni, alimpelekea wahai Ibrahimu kama Muhammad alivyopelekewa. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwo, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hata hakuna haja niendelee. Mwanzo Mungu anazungumza na Ibrahimu, tunasikia manake, elewa lugha hii inayotumia. Mwanzo wa Mungu kumpelekea Ibrahimu ufunuo, wahai ndio huo, hatupate anamkaba. Najua lugha itakwenda hivi, wewe Ismaili hujui, na hilo neno ukisema sijui, mimi nafurahia. Nakwambia ukweli, Ukisema sijui, mimi nafurahia. Kwa sababu gani? Unasema sijui bila ushahidi. Watasema hivi, Ismail hujui lengo la hii aya inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh, lengo lake kwamba Muhammad alipelekewa ufunuo wahai wa sheria kama vile Ibrahimu na Musa walivyopewa zile sheria. Kwa hivyo sheria za Muhammad ni za sio kama pia ni kipengele hicho mnataka kukipenyeza, nasema hakuna, hamna. One, mfano tu ambao hauhitaji kunukuu, sitaki kurefusha zaidi. Musa ndani ya sheria zake na kunukulia haraka haraka, katika ndani za Musa, Torati, Zaburi na vitu vingine zina utofauti mkubwa na sheria zilizomo ndani ya Qur'ani. Tuchukulie, maana ndani ya hiyo aya ametajwa Musa, ingawa sitamgusia, lakini nimgusie kwa haraka. Yaani kwa wakati huu sitamfafanua, atakuja katika mwendelezo. Ndani ya sheria za Musa, kama utajificha katika sehemu nasema hapana, kinachokusudiwa ni sheria ni hivi. Torati, Musa anaambiwa mtu akishamtoa mke akamuoa, akaona jambo baya kwake ambalo halimpendezi, anamwandikia hati ya talaka, anakwenda na huyo mke ana haki ya kuolewa na mtu mwingine. Nikiwa huyo mke kaolewa na mtu mwingine na huyo mtu tena kamuacha, basi yule mume wake wa kwanza hana ruhusa kumrudia. Qur'ani inasema hivi, ndio inavyogusia vitakavyokuja huko mbeleni. Qur'an inasema talaka ni mara mbili, mara ya tatu mnaachana. Ukimpa mwanamke talaka katika Uislamu, atalaka maratain, mara mbili mnaachana kabisa, yaani mara tatu, ya mwisho tatu basi. Ikija sasa mmeachana baada ya talaka tatu, wewe mume wake huna ruhusa tena mpaka huyo mke aende akaolewe na mume mwingine amuache. Akishamuacha wewe unamrudia sasa. Sasa wewe aliyekuwa mke wako, mume wake wa kwanza unamchukua. Hivyo unaonaje hata kisheria sheria zinaingiana? Kwa hivyo hii aya inna auhaina ilaika bado tunasema hamna. Hamna. Umeona hicho kidekezo? Hapa sheria nasema hivi na hapa sheria nasema hivi. Hata katika sheria za mwizi kuna utofauti ndani ya sheria za wale waliotaja ndani ya Biblia na ndani ya Muhammad wasema alifunuliwa kama wao. Na kwa nini aya hizi kama zinakuja zinapatikana humo ndani? Kwa sababu ionyeshe Muhammad ni mtume wa Mungu, anayosema kafunuliwa kama walifunuliwa manabii wengine waliomtangulia, ndio kwa lengo zimo ndani. Na watu wengi kwa sababu hawana time ya kusoma Biblia, hawana time ya kusoma Qur'ani, wanaposomewa Qur'ani na hawajui Biblia, hakuna kitu kinachoingia akilini mwao ila ni kusema kweli Biblia na Qur'ani vinakwenda pamoja. Na hapo hapo baadhi ya walimu wengine wameingia hapo. Nasema hata mimi kila siku nasema zimo aya ambazo zinafanana fanana, zinapenda kufanana fanana na za Biblia. Hizo aya maanake Muhammad kachungulia, lakini tukianza kuzikagua herufi baada ya nukta haziko vile, tunazitumia tu kwa sababu zinakaribia karibia. Hatuwezi kuzithibitisha 100% kwamba hii aya ya Qur'ani na hii kabisa ziko vile vile herufi baada ya nukta. Haliwezekani, halitakuwepo. Na ukikubali hivyo ushakataa ukweli wote wa Biblia. Nafikiri nafahamika kufikia hapo. Kwa hivyo hiyo aya tumeangalia Nuhu, tumeangalia nani? Hao wawili wanatosha. Sitaki kwenda zaidi ya hapo, maana bado tunaikagua. Tutaingia kwenye Musa, tumeangalia kidogo kina Daudi, Ismaili. Kwa hapo ndani ya Biblia sisi hatuone Ismaili kafunuliwa wapi, hatuone kafunuliwa wapi. Kama ni kusema na Mungu, Mungu kumbariki, Mungu nini, sisi hilo hatuna tatizo nalo. Pengine Mkristo mwenye kasumba ndiye atakataa yale ambayo Mungu kasema juu ya Ismaili, lakini Mkristo aliyetulia na akili zake nzuri hatuwezi yakataa. Kumbariki kambariki, lakini baraka za gapi? Baraka zipi hizi za ulimwenguni? Sasa Kwa kuthibitisha kwamba Muhammad, hii aya hatuwezi kuiamini na kuithibitisha kwamba ina ukweli, naomba niingie katika hadithi mbili tatu. Sasa Muhammad alivyokuwa analetewa wahai, tuko katika ile aya tunaifafanua katika kitabu. Kuna kitu inaitwa halatu lwahyi ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yani hali ya wahai juu ya Mtume Muhammad. Vipi Muhammad alivyokuwa akipokea utume? Hapa nakwambia mimi nitapakwama kwama kwa muda, nitapakwama kwama kwa muda, pafahamike tu. Nilisema mwanzo wa historia hii, tukenda haraka basi watu washaumia. Wapo watu wanatufuatilia, wangetaka twende step by step, watuelewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna aina nyingi ambazo Muhammad alikuwa anapata ufunuo, lakini hapa naomba ufungue na mimi fungue na mimi. Okay. Hadithi hii naomba tuisome vizuri tukiilinganisha na aya. Je, Muhammad kafunuliwa? Ule ufunuo kaletewa na nani? Na malaika Jibril kama walivyopelekewa mitume alivyosema katika Qur'ani. Babu alamati nubuwati fil Islam. Hii hadithi hii naomba nikusomee hadithi ya Sahihun Bukhari. Fungua na mimi hadithi ya Sahihu Bukhari, nitafute kitu nachokijua tu, tujaribu kushare, ni kama tunafanya study fulani ya kutafuta ukweli, sio fitna. Sahihu Bukhari hadithi nambari 137, 137 katika kitabu Babu Alamati Nubuwati fil Islami, alama, mlango unaozungumzia alama ya utume katika Uislamu. Twende na wewe pole pole katika hadithi hii, huenda tukafaidika. Inasema hadathani Abbas ibn al-Walid An-Narasiyu hadathana Mu'tamar, hiyo hadathana ni nyingi. Qala sami'tu abi hadathana Abu Uthmana qala hiyo anna Jibril alayhi salam ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza kipengele nachotaka tukilunganisha na ile aya inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhi. Anasema hakika Jibril alikuwa alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa indahu Ummu Salma. Jibril ambaye wanasema ndiye alimshukia Muhammad katika pango na hakumjua mpaka alipokwenda kwa Waraka bin Nawfal. Kama unakumbuka sehemu zilizopita, kama hujanifuatilia rudia tafadhali kwa hisani yako ili tupate kuambatana pamoja. Huyo Jibril alimwendea siku moja Muhammad, na Muhammad alikuwa nani? Anasema wa indahu Ummu Salma, alikuwa na mke wake ambaye anajulikana sana kwa jina la Ummu Salma. Faja'ala yuhaddithu thumma qama, wakawa wanapiga mazungumzo na Jibril, wanazungumza Muhammad na Jibril wanazungumza. Thumma qama faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salma, kisha Jibril akaenda zake, kasimama akaenda zake. Kisha Muhammad akamwambia Ummu Salma mke wake, mani hadha, au kama qala, akamwambia huyu nani? Yani kama anamsukumia swali kuonyesha kidogo Ummu Salma alikuwa anasikiliza, wanazungumza. Elewa hadithi hii, si kwamba huijui, wanazungumza, anamsikiliza. Sasa Jibril ashondoka, Muhammad anamuuliza mke wake, mani hadha, au kama qala, qalat hadha Dihya. Yule mke wake Mtume Aliyekuwa akizungumza na kwa lugha ya haraka aliona yule waliyekuwa wanazungumza naye Muhammad, walikuwa wanazungumza naye Muhammad, akajibu akasema huyo ni Dihya. Dihya nani? Dihya nani? Mke wa Muhammad ameulizwa na Muhammad. Na kwa nini Muhammad amuulize? Je, Muhammad alishuku kwamba huyo mke kuna kitu ameshangaa? Maana angalia usemi uliopo, anasema thumma qama, kisha akasimama ule Jibril, faqala nabii sallallahu alaihi wasallam Ummi Salma, kisha Muhammad akamgeukia akamwendea mke wake akamwambia, man hadha, huyo nani? Au kama qala, ama kama alivyosema. Ukisikia au kama qala, ni kuna mazungumzo mengine yaliyokuwa hapo. Qala, qalat, mke wake akasema hadha Dihya, huyo Dihya nani? Tutakuja kumwangalia kwa sasa hivi kwa ufupi tu. Dihya qalat Umu Salma, aimullah, hiyo ni kama kuapa kwa, anaapa kwa Allah, yani kuapa vile. Hasibtuhu illa iyahu hatta sami'tuhu khutbatu nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhbiru Jibril au kama qala. Katika lugha ya hadithi ukisema au kama qala, yapo maneno yamefichwa, yamekatwa. Na kawaida ya Bukhari, Bukhari anayo tabia ya kukata hadithi. Hiyo nayo wasomi wanaelewa. Sasa Umu Salma kuna kipengele kilikatwa, lakini Muhammad hakumwambia huyo hakuwa Dihya, alikuwa Jibril. Ndio Umu Salma anakuja sema hata anasema hata sami'tuhu khutbata nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhbiru Jibril au kama qala, mpaka Muhammad huyo Umu Salma aliposikia hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusu Jibril, kwamba walikuwa wanaongea na Jibril, ama kama alivyosema. Qala fakuntu la abi Uthman mimman sami'ta hadha qala min Usama bin Zaid. Huyo mpokezi wa hadithi anasema, nikamwambia huyo Abi Uthman anasema nikamuuliza hayo maneno ya Muhammad kuwa alikuwa anazungumza na huyo Dihya ambaye kwa lugha nyingine ni Jibril, uliyapata kwa nani? Ambaye ni Salima mke wake Mtume, kayanukuu kwamba walikuwa wanazungumza, kisha sikujua kwamba ni Jibril, mimi nikasema ni Dihya. Sasa huyu Abi Uthman, mimman sami'ta hadha, uliyasikia hayo maneno kwa nani? Akasema hadithi hii, hadha qala min Usama bin Zaidi, nimeyasikia hayo kutoka kwa Usama bin Zaidi. Sasa nukta ya hapa, kipengele cha hapa, huyo Dihya ni nani ambaye tuna lazima tumfafanue, lakini twende katika Dihya, twende katika hadithi ya Sahihi Muslim ndio tuangalie story Dihya. Nataka unielewe, hivi Muhammad kapelekewa na Jibril utume malaika Gabrieli, ama sisi tunarukwa na akili kumkataa? Ni mazoea, miaka imekwenda mingi, vizazi vinazaana, watu wanarithiana, si hivyo? Haya, hebu twende katika hadithi ya Sahihi Muslim, hadithi ya Sahihi Muslim, hadithi nambari Sahihi Muslim hadithi nambari 100. Katika hadithi juzu ya kwanza ya hii hapa, juzu ya kwanza kitabu la Iman, ama juzu ya pili kitabu la Iman, hadithi nambari 328, ama unaweza ukaitafuta hiyo hiyo hadithi katika hadithi nambari 167. Nataka nikupe aina mbili ya kuipata hadithi. Unaandika Sahihi Muslim namba ya hadithi 167, ama Sahihi Muslim hadithi namba 328. Kwa nini unaandika hivyo? Kwa sasa hivi nataka niweke kitu hiki cha kuwakumbusha.
Pana juhudi, juhudi kubwa sana za kuvifanya hivi vitabu, ukitafuta hadithi usiipate, na hilo liko wazi. Baadhi ya marafiki zangu wamenipigia simu kaniambia, bwana, tumejaribu kutafuta hizo hadithi mpaka uwapatie mwelekezo mzuri ndio waipate. Kwa nini? Washajua wenzetu, sasa tunavisoma vya kwao, sasa ndio unaona wanavibadilisha badilisha. Ndipo nawaambia ni vizuri sana ujinyime, ununue kitabu haswa haswa, ununue kitabu hivi kuliko kutegemea mambo ya mitandao. Nakwambia ni ukweli, mitandao iko sawa, si mbaya, lakini je, ikija ikafungwa utasoma wapi? Tutawaelekeza wapi? Asante. Hadathana, anasema Ibn Sa'id, hadathana Laith wa hadathana Muhammad ibn Rumh wa akhbarana Abi Zubairi an Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urida alayya al-anbiya fa idha Musa darab min ar-rijal kaannahu min rijalu. Hapa hiki ni kisa wakati inasemekana Muhammad alikwenda mbinguni. Hadithi hii nataka kuelewe lengo na sababu yake. So nakumbuka tutafika huko na walimu washazungumzia Muhammad alikwenda mbinguni na kiwiliwili mzima, alikwenda kiwiliwili mbinguni mzima. Na hawa hawa Waislamu wenyewe hawakubaliani kwa hilo jambo. Wengine wanasema aliota, wengine wanasema kiwiliwili, hawakubaliani. Sasa wanataka sisi tulikubali. Mama nasoma katika kitabu al-Iman, babu al-Isra'i bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila samawati wa fardhu salawati, yani mlango ambao unaelezea tumekwenda Isra na kufaridhishi katika mbingu saba na kufaridhishwa swala samawati, mbingu, na kupewa faradhi ya swala. Kuna kipengele nataka ndio mjue Dihya ni nani, yule ambaye alikuwa anaongea na Muhammad, sija Dihya huyo na mke wake anajua ni Dihya. Sasa Dihya ni nani? Lakini Muhammad akamwambia hapana, si Dihya, ni malaika Jibril. Anasema kipengele kimoja anachotaka hapa, waraaitu Isa, alionyeshwa manabii sura zao. Muhammad alipokwenda katika hiyo mbingu, anasema wao, akaonyeshwa, akaletewa baadhi ya manabii, akaletewa Musa, akaletewa huyo Musa akawa anafanana nini? Musa akawa anafanana kaannahu min rijalu shanuat. Waraaitu Isa bin Maryam, nikamuona Yesu, hicho ni kipengele nataka, nikamuona Isa bin Maryam alayhi salamu, fa idha aqrabu man raaitu bihi shab'an Urwa bin Mas'udi, alimuona Yesu Isa bin Maryam, kwa lugha tulio niweke lugha ya nyepesi, Muhammad yuko mbinguni anamuona Yesu, Yesu akifanana vizuri kabisa, akifanana na sahaba moja wake Muhammad ambaye anaitwa Urwa ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi, Urwa ibn Mas'udi. Yaani Yesu Isa Bwana wa Bwana Yesu Kristo aliye hai anafanana na sahaba moja wa Muhammad, Urwa ibn Mas'udi. Kwa nini haya yote yanakuja? Twende sasa kwa kipengele cha mwisho. Waraaitu Jibrila alayhi salam. Hapa kuna vipengele vingi. Anasema fa idha aqraba wa raaitu Ibrahimu salawatullahi alayhi na kamona Ibrahimu amani ya Mwenyezi Mungu kwake, fa idha aqrabu man raaitu bihi shabahan sahibukum, yani nikamwona Ibrahimu akifanana kabisa na rafiki yenu, akijimaanisha yani nafsahu kwamba alimwona Ibrahimu anafanana na Muhammad kabisa. Waraaitu Jibrila, nikamuona malaika Jibril, my point, nikamuona malaika Jibril yule ambaye Waraka alimwambia ndiye anamletea Muhammad nini, lakini Waraka hakumwambia ni Jibril, alimwambia anaitwa Namus, na neno Namus nishatafsiri huko nyuma. Na nikamwona Jibril alayhi salamu, fa idha aqrabu man raaitu bihi shabahan Dihya, Jibril yule alikuwa anafanana Na huyo bwana moja swahaba, sasa niweke wazi, swahaba huyu Dihya, yani malaika Jibril aliyekuwa anamletea Muhammad ujumbe ufunuo, anafanana na swahaba moja anayejulikana kwa jina Dihya, yule ambaye alikuwa anaongea naye siku moja, mke wake Ummu Salma anajua huyu ni Dihya, tunamjua ndiye anaongea na Muhammad, lakini Muhammad akamwambia huyo si Dihya bwana, huyu ni Jibril. Muhammad akaona hapa lazima ni kitu kieleweke, watu wakimuona Dihya mkiongea na yeye wasije wakafikiri ni Dihya, wasema anafanana na nani? Na Jibril. Hivyo unanipata kweli ama bado hujanielewa? Sasa tuangalie Dihya kwanza ndio tufafanue tumalizie. Dihya bin Khalifa, ibn Khalifa. Huyo bwana Dihya bin Khalifa anasema alizaliwa mwaka wa 500 572 AD, 592 AD, 590, 592, 592, 592 AD. Muhammad alizaliwa lini? 571 AD. Huyo Dihya 592 AD. Na akafa huko miaka ya alifariki kabla yeye alibaki. Muhammad akifariki yupo. Anasema sahabi mashuhur, alikuwa ni sahaba mashuhur sana. Wa mimman sabiqina, alikuwa ni awwalina, alikuwa ni Muislamu wa kwanza ila liislam. Alikuwa huyo Dihya aliyekuwa anakana Muhammad. Muhammad akaambiwa huyo ni nani? Akaambia ni Jibril huyu. Lakini Jibril bwana anafanana Dihya, wewe nyi vipi? Anasema alihusika, alishiriki katika vita vya Uhud na vita vingine. Wakana tajiran, na alikuwa ni mtu mfanyabiashara. Ukitafsiri neno ile alikuwa tajiri, basi hapa itakuwa kidogo, alikuwa ni mfanyaji biashara huyo Dihya. Kana tajira ghaniyan, na alikuwa mfanyabiashara tena tajiri. Alikuwa mfanyabiashara huyo Dihya tena tajiri, na vile vile alikuwa ni mwenye fi hasanu sura, alikuwa na sura nzuri. Huyo Dihya alikuwa tajiri, alikuwa mfanyabiashara na alikuwa tajiri na alikuwa na sura nzuri. Ummu Salma, naparudia hapa, Ummu Salma anamwangalia, anajua Muhammad anazungumza na Dihya. Wewe Mkristo kuna kitu unafahamu ama mke wa Muhammad anajua huyo ni Dihya, lakini Muhammad anamwambia huyo si Dihya, huyo ni Jibril. Wa kana tajiran ghaniyan, na alikuwa mfanyabiashara na ni tajiri. Ndipo pale Muhammad akaona huyo Ummu Salma akasikia tumesema nini, nikenda kuyasema hayo, anaweza akasema huyu wanawake ni wanawake tu, watatoa haya maneno. Asema alikuwa anasema na Dihya, nimuwahi mimi nimwambie huyo si Dihya bwana, ni Jibril. Sasa nataka na mimi vile sana namwambia, nilipokwenda mbinguni nilimuona Jibril akifanana na Dihya. Kwa hivyo mkimuona Dihya, hata Muhammad akionyesha na Dihya, watu walikuwa wanajua anazungumza na nani? Na Jibril. Je, umenielewa kufikia hapo ama hujanikamata? Ukristo hautembezwe kwa fujo kama mnavyotarajia. Mkimalizia malizia, tunatembeza hoja. Sasa ni khiari ya mtu kuchukua, kuzikataa, hatulazimishe mtu. Kwa hizi hadithi, swali la msingi, Aliyekuwa akimpelekea Mtume Muhammad wahai ni malaika Jibril. Kumbuka aya tumejengea wapi? Tumejengea hapa bado huu mkanda wa 13 na 12, aya tunajengea hapa. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhi wan nabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaquba wal asbat wa Isa Yesu, tutafika huko, wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleimana wa ataina Dauda zabura. Ndugu zangu wa Kikristo, kuna siku moja nimewahi kutoa mkanda, nikimalizia point katika mkanda huu, nimewahi kutoa mkanda unaosema kwa nini tuna support ya kuwafikia Waislamu ama watu wa kuwafikia Waislamu wanapitia changamoto za hapa na pale na ni wachache. Miongoni mwa sababu za kufanya uchache wao mnazijua: kuuawa, mateso wanayopitia, dhiki, usumbufu, na haya yote yamezuiliwa na mwovu shetani ili watu wasiweze kutimiza yale ambayo Yesu kasema, msikiayo sirini yatangazeni juu ya dari. Ndo naona pana uzito mkubwa kwa watu kufikisha ujumbe huu na kuzifichua siri hizi. Si kwamba hamzijui. Mi kila siku nataka nikuhimize, kama kweli unatazama mkanda huu mpaka mwisho, kanisa la kwako wewe miaka minga, kumbuka ni mwaka gani mlifanya mikakati ya kuwafikia Waislamu. Nikumbushe, jikumbushe, kumbusha wengine. Angalia Waislamu wanavyozunguka ulimwengu mzima. Angalia vile kilichobaki sisi kwa Wakristo ni vijineno vidogo vidogo ambavyo hata havina mizizi. Ndugu zangu, jambo hili halifurahishi kulizungumza kwenye mitandao kama hii, lakini tutafanyaje? Wengine hatuwezi kuonana ana kwa ana, afadhali tukuwakumbusheni. Jiulize, mbona pana ugumu ikifika kuwafikia Waislamu? Why? Wao hawachoki. Hao wako huku, wale wako kule, wale wako huku, wao wale huku, huku wanakwenda huku wanarudi. Sisi leo tukisema hivyo, tafsiri zisije katika vichwa vyenu tofauti, ni kujiuliza na kupiga magoti, Mungu atende miujiza. Nafikiri Bwana wa majeshi aliye hai atujalie tuwe na umoja. Mimi lengo langu nahimiza sana umoja, kwa sababu tukiwa na umoja tutafanya makubwa zaidi. Tukikosa umoja hakuna kitu tutafanya. Tushirikiane, tufanye kazi ya Mungu maadamu tu hai. Hii pumzi tunayoringa nayo ametuzawadia Mungu, akiichukua hamna maringo, hamna majivuno. Msiogope vita, msiogope kutukanwa. Mimi kwani mimi nauliza kutukana ndio ukinitukana ndio nini maana? Mfano tuchukulie mtu umeita wewe ni ng'ombe, ameshakuwa ng'ombe. Usiogope kuwafikisha Waislamu ujue kusema matusi. Ukiniambia wewe ni mjinga, ameshakuwa mjinga. Fikisha ujumbe. La msingi jiepushe na matusi, yani usitusi wewe, usikejeli. Fikisha kila ambacho Mungu amekujalia. Nafikiri niangalie muda huu ufikia hapo. Sina budi kukualika kwamba subscribe katika channel please, na kuomba kwa hisani yako subscribe, walike wenzako kwenye, kama unaona kuna chochote unachopata, maana ziko channel nyingi ambazo zinafundisha mambo mazito. Yangu hii pengine ni mepesi, hata ni ya chini, lakini kama unaona ina kitu, basi naomba usubscribe, alika wenzako ili tushare, share pia na wenzako ili tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri kwa pamoja. Maana unapo subscribe, unapo share, utakuwa umechangia pakubwa kwa kazi ya Mungu aliye hai. Nafikiri nimeeleweka na Mungu awabariki sana. Naomba tufunge kwa ombi. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante mfalme wa wafalme, Yesu uliye hai. Umeahidi utawacha watu wako kama mayatima. Ninakuomba kwa unyenyekevu usituache kama mayatima. Watumishi wako popote walipo wakipambana na kuweza kubomoa ngome za mwovu shetani, naomba uwape nguvu, uwape umoja, Uwalishe, uwanyweshe, uwavishe, magonjwa yote uepushie, maadui washindwe siku zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba amani moyoni mwangu na utulivu Jehova. Mimi nakuomba nitumie kama chombo tu, nisijinue hata siku moja, wala sionyeshe jeuri wala dharau hata siku moja. Kile unachonifundisha ndio nifundishe. Wabariki wote ambao wanajinyima kusimama na sisi kwa ajili ya kazi hii Jehova. Unajua wengi si matajiri lakini wanajinyima. Wabariki Mfalme, na wale ambao wanatamani na hawana Jehova watembelee, sema neno juu yao. Wote wagonjwa wako mikononi mwako, wanaosumbuliwa na mapepo tunaombea. Asante Jehova kwa mkanda huu wa 13. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tukutane wakati mwingine.